Anaenda. Wao wanafikiria kumfukuza Ibenge huku Chilambo anawika. Wanamuona kwenye video tu cha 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 kama Mediali macho kwenye video anamuona mguu nani Chilambo. Macho kwenye video Chilambo. Kazi wanao msimu huu.
Kazi wanayo. Bwana Simba amenyima penalti kweli?
Mimi kipindi naisema hii video yenu supporter. Mnamwona Mandala kichaa. Na mimi kila siku naongea hili neno. Ninachokiongea leo baadaye mtakiona tafsiri yake ni nini. Mimi nilishawahi kusemaga Chama arudi nikaonekana kichaa. Sasa hivi mtu anamuimba nani? Chama. Hii video supporter mimi ndio wa kwanza kuisema, hii imeletwa kwa ajili ya kuisakama Simba. Nadhani mnaiona. Kwa sababu nakupeni fact ya msingi. Nyinyi waandishi na wachambuzi wakubwa angalieni. Tripu kipindi mechi za Simba kichezwa, mechi gani timu ambaye yani refari anapiga tipu nyingi kwenda kwenye VAR au kwenye video supporter? Mechi gani angalia? Mechi, nisikilize, mechi za Simba zote ndio inaongoza kwenda kwenye nini video supporter.
Hamuombi.
Tukio hapa tumeliona na kadi nyekundu kule. Kaenda ule karudi kakimbia, hamna kitu chochote. Lakini kwa Simba na kadi nyekundu ingekuwepo nini? Kadi. Umeelewa vizuri? Tumeona mechi ya Yanga juzi kama video supporter ipo uwanjani, kama imezimwa vile. Sio kama matukio hamna kutatanisha yapo. Tuliona, nisikilize, mechi ya Yanga na Coast kuna mchezaji kachezwa rafu kubwa. Max kamchezea mchezaji rafu ilikuwa kadi nyekundu. Mimi nimeiona imerudiwa lakini imefunikwa. Tunapozungumza video supporter inaweza kama Simba mtuelewe.
Unafikiri tatizo lipo kwa wao waamuzi ama timu pinzani kutokushinikiza?
Maelekezo, maelekezo. Mimi nilishasema Kosi wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani, waache kujificha kwenye kichaka jezi nyekundu. Hawafai kuvaa jezi nyekundu. Tunaonekana ndugu zetu kumbe waongo, wanaenda kwa maelekezo. Hawa Coast, narudia, umeona kesi. Na juzi mimi nilisema Coast kipindi mnacheza na Yanga hamkuonyesha hata dalili ya kumfuata muamuzi kwenda kwenye VAR. Lakini mechi na Simba tutayaona, wewe tumeona leo. Maelekezo. Watu wanaitumia VAR kupata ubingwa kupitia VAR. Tusipokuwa makini, wana Simba tusipotolea macho mapema video supporter itakuja kutuumiza.
Kwamba wanajitutumua wakicheza na Simba.
Ah, Simba tena si Simba. Sisi Simba ikicheza nao ndio wanakuja kujitutumua kila tukio, sio tukio mtu kashika shati, haya kwenye video supporter. Mtu kashika shati kwenye video supporter, tutachoka.
Si mlikuwa mnasema ndugu zenu,
Nani sisi wa ndugu zetu, ndugu zetu gani?
sema tawi lenu
Ndugu zao Yanga sio sisi, hawana ndugu na sisi.
Washamia Yanga
Mbona mshauri Mohamed Dewji tajiri wa Simba Sports Club. Kama tumwadhamini Mokola akatoa udhamini. Hawana ndugu na sisi wale.
kwamba wanawahamia.
Hatuwataki. Waondoke, hatuna ndugu nao, jezi wabadilishe, hataki ndugu nao, kama Mo kadhamini abadilishe, wakadhamini na watu wengine hatutaki.
Nimechelewa kidogo. Vipi Doumbia ndugu yangu?
Kwa nini wana ndugu gani na sisi?
Vipi kuhusiana na mshambuliaji Doumbia? Leo ilikuwa matumaini makubwa sana kwa wanasimba. Leo lazima afunge na kweli mwalimu kamwanzisha kwenye kikosi.
Doumbia atafunga mpaka utakimbia. Wewe hapo, wewe unataka Doumbia afunge. Doumbia atafunga mpaka utakimbia. Umeelewa vizuri?
Yes.
Doumbia atafunga, wewe mwenyewe utafurahi. Mimi nakwambia ukweli.
Kwamba Doumbia
Kinachomsibu Doumbia ni utofauti wa ligi. Sisi ligi yetu ni bora. Labda kitu sio kijua. Na naweza nikakupa fact ya msingi kwamba kuna wachezaji walikuja msimu uliopita walifanya vizuri huko, hapo wakafeli. Na kuna wachezaji walifeli Tanzania wakaenda huko wakafanya nini wakafaulu, kina Chemaloni Fondo. Ni tafsiri sasa kwamba ligi yetu sisi nini kubwa. Doumbia akaja hapa alikuwa mfungaji bora wa Mali. Lakini kaja hapa na drop kutokana na nini? Pressure ya ligi, ligi yetu ni kubwa. Kwa hiyo mimi cha kufanya au cha kumshauri kocha wetu Doumbia amwanzishe kipindi timu ikiwa ishapata nini? Matokeo, ili kumtoa pressure, kumtengeneza confidence ya kuingia kwenye nini? Kwenye mfumo. Huwezi kumlaumu shabiki anayemsema Doumbia. Kwa sababu shabiki anataka mchezaji afanye nini? Haone akiwa anamuonyesha kile kitu. Unaweza kujiuliza maswali, hawa mashabiki wanaomsema Doumbia hawa kipindi anakuja alifanya nini walimshangilia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anamsema, amsemi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hapa ni kazi ya benchi la ufundi kumtengeneza Doumbia ili aingie kwenye mfumo, aanze kuonyesha kile kiwango chake ili wana Simba wote tumuimbe wote. Doumbia, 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 Doumbia. Yeah.
leo amemkataa. Unajua nilikuwa nazungumza na K rasmi kasema leo ndo amemkataa Doumbia.
Huwezi kumlaumu shabiki unayomkataa Doumbia. Elewa hilo neno.
Nakwambia bora hata ya Jobe.
Huwezi kumlaumu shabiki anayomkataa nani? Doumbia. Kutokana na nini? Kwa sababu shabiki anataka muone mchezaji akiwa anafanya nini? Anaonyesha kitu. Doumbia ukiacha tu siasa, ukiacha maneno, Doumbia hajaonyesha kile kiwango cha wanasimba ambao wanafanya nini? Wanakitaka. Na ndio maana nimekuambia hawa mashabiki wanamkataa Doumbia. Hawa hawa ndio tuliomshangilia kipindi Doumbia anafanya nini? Anakuja. Kwa hiyo mpaka tunamkataa, mkatae kwa bahati mbaya. Ndio maana mshauri kocha yeye ndo anakaza kumtengeneza Doumbia, asije akalaumu mashabiki eti mnamtoa kwenye reli. Mashabiki kazi yao ni kushangilia na kuzomea. Ndio kazi ya mashabiki. Kazi ya kocha Kukaa na Doumbia kama atamwanzisha kipindi cha pili timu kama pata matokeo, atengeneze confidence Doumbia. Ya.
Atengeneze
confidence aingie kwenye mfumo.
Na Doumbia anakosa confidence tu.
Sasa confidence ndio hivyo, unaona pressure mashabiki. Huwezi kumlaumu shabiki. Mimi nakushangaa ukimlaumu shabiki.
Inaonekana hata kujiposition bado.
Ndio maana nimekwambiaje?
Anakaba timu.
Huwezi kumlaumu shabiki. Yeye ndiye alikuwa anatengeneza confidence, au sio? Ukisema oh mnamtoa kwenye reli, wachezaji wamekuja hapo ambao wameingia kwenye reli. Kwa hiyo yeye atengeneze confidence yake, akae na nani kocha muingize kwenye mfumo ya.
Kwa hiyo bado mna matumaini naye.
Ya, tuna matumaini.
Sasa hapa nazungumza na Mandala, wenzako wamesema no.
Mimi na matumaini na Doumbia na atafunga. Ya, nipo sana naamini atafunga mimi.
Yako hivyo Mandala.
Mimi najua yeye shemeji yako. Baby, where are you going? Okay, no problem. I see you next time. Kiingereza. Ukiongea na wadada wazee kwa Kiingereza.
Yako.
Sasa wewe bila kuongea naye Kiingereza yule anakuona hamna kitu. Akikuona kwenye masimu hivi Kiingereza kidogo anaona mtu huyu ana hela, kumbe hela hamna.
Sasa pila statistics limepotea potea sasa.
Leo imepigwa transformation pass, electrical pass imepigwa.
Transformation ile ile ya model hujaelewa na.
No, kitaalamu hiyo mdogo wangu imepigwa transformation pass. Graphic person hiyo. Hatari. Nitafute kesho nikupe mambo matamu matamu.
Ndio matamu.
Tafute kesho. Yeah.
Haya sawa, shukrani sana.
Nashukuru.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.